Msingi leo katika wilaya yetu ya Ubungo tunafanya ziara ya kuhamasisha sensa, lakini pia ziara ya kukagua zoezi zima la anwani za makazi namna lilivyotekelezwa katika maeneo yote ya wilaya yetu ya Ubungo. Na kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu haya mazoezi yana muda. Yana muda, ni lazima yafike mwisho muda wake ukifika. Lakini pia haya mazoezi yana malengo, na haya malengo ni lazima yafikiwe kwa faida ya nchi yetu. Lengo la kwanza la anwani za makazi, utambuzi wa maeneo na namna ya kurahisisha huduma kwa wananchi, zoezi lazima lifanikiwe. Lakini jambo la pili ni kuhusu sensa yenyewe, kila mmoja anajua faida ya sensa. Kuna maeneo mengi yawezekana wananchi wakawa hawajapata taarifa za kuhusu sensa. Ndio maana leo umeona viongozi na watumishi katika halmashauri yetu ya Ubungo tumekwenda mtaa kwa mtaa. Lengo ni kukutana na wananchi katika maeneo yao ili kuwafikishia taarifa, ili wajue na tujiridhishe, je, wanajua? Na je, wajibu wao wanaofahamu katika zoezi la sensa? Lakini pia jambo la pili ni kuhusu anwani za makazi. Zoezi limefanyika nchi nzima, katika kila mkoa, katika kila wilaya, lakini kwa Ubungo tumesema hapana, lazima tupite kila mtaa tujue, je, tumemaliza zoezi la utoaji wa namba, zoezi la uwekaji wa vibao katika nyumba linakwama kwa sababu gani? Tumepata nafasi ya kusikia hoja kwa wananchi. Wapo wanaosema tumeshalipa, changamoto ni mzabuni. Wapo wanaosema hatujalipa, tunajipanga tulipe. Wapo ambao inaonekana wamelipuuza tu zoezi, bado hawajafanya nini? Hawajatimiza wajibu wao. Haya yote tumeyaona na maana yake itatusaidia serikali kuchukua hatua. Nichukue fursa hii kuwakumbusha wazabuni waliopewa kazi ya utoaji wa vibao kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Kila ambaye amepewa hii kazi ina muda. Ina muda. Kama umepewa uzabuni wa mtaa fulani kwa ajili ya vibao, nataka nizungumze ndani ya siku 7 kutoka sasa nikute vibao vimewekwa. Na sidhani kama mnaweza mkachukua mkaweka mzabuni choka choka amechoka ambaye hawezi kuweka hata vibao vya kuanzia. Lakini kule ambako wananchi wametoa fedha zao ziko kwenye akaunti za mitaa, ndani ya siku 7 hivi nisikie mitaa yote imetoa fedha, wamelipa wazabuni pesa zao ili zoezi liweze kufanyika. Mtaa ambao hautotoa fedha kwa mzabuni na wananchi wamechangia, mtendaji wa mtaa husika na mratibu wa anwani za makazi atachukuliwa hatua. Kwa sababu wananchi tumeshawahamasisha, wameshahamasika, wameshatoa fedha zao, ni jukumu letu kuchukua fedha zao kuhakikisha zoezi linafanya nini? Linakamilika. Kwa manispaa ya Ubungo tuko asilimia 57. Tuko asilimia 57. Mburahati ni miongoni mwa kata ambazo hazijafanya vizuri. Ndio maana unaona tumeweka nguvu nyingi sana hapa kuhakikisha tunafanikiwa. Lakini sio tujafanya vizuri kwa sababu wananchi hawajachangia. Ipo changamoto ya ulipaji wa malipo ya mzabuni. Wananchi kila tulikopita mmeona wamelipa, wametoa hela zao kwa wakati. Kwa hiyo kinachotakiwa ni mzabuni asimamiwe ili afanye hii kazi ambayo wananchi wameilipia. Lakini maeneo mengine yote ya Ubungo zoezi linakwenda vizuri. Sinza walishamaliza muda mrefu sana, walishasahau kwamba kulikuwa na zoezi la anwani ya makazi hapa Ubungo. Kwa hiyo zipo kata zimemaliza zoezi na mambo yamekwisha, zipo kata ziko kwenye asilimia 70, ziko kwenye asilimia 80, zipo ambazo bado zinajipanga kukamilisha, na mimi kama kiongozi na wenzangu tutahakikisha tunashirikiana na wananchi ili kuhakikisha zoezi hili linakamilika. Kule ambako wamefanikiwa safi, na kule ambako bado tuwasaidie wakamilishe kwa wakati. Na hiyo ndio kazi ya serikali.